Asante mfuatiliaji wa HOME OF SPORTS kwa kuendelea kutufuatilia kama HOME OF SPORTS, kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Stori kubwa ambayo tunaenda kukuletea kwa muda huu ni stori ambayo inahusiana na mchezaji Ayoub Lakred, mchezaji huyu ambaye klabu ya Simba tunajua waliweza kumsajili kutokana na ushawishi wa kiongozi au mshauri na rais wa heshima ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Mohamed Dewji Mo, ndiye ambaye kipindi kile tunakumbuka kwenye dirisha kubwa la usajili aliweza kupendekeza baada ya Aishi Salim Manula kuweza kuumia, akasema Simba inahitaji golikipa ambaye ataweza kuisaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Ndipo Simba walipoweza kumsajili mchezaji Ayoub Lakred ambaye alikuwa anacheza kwenye klabu ya FAR Rabat, lakini mwanzoni alionekana ni kipa ambaye hakuwa sana na matumaini kwa wana Simba zake, lakini kadri muda ulivyokuwa unaenda, mchezaji huyu alianza kuonekana miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya kikosi hicho. Hadi hivi sasa ndio goalkeeper namba moja wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa taarifa ambazo zipo kwamba mchezaji huyu alisaini mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ni kitu ambacho kimezidi kuleta maswali mengi kwa mashabiki, kwa nini alipewa mkataba wa mwaka mmoja, ambazo inasemekana hadi sasa hivi mwandishi kutoka nchini Ghana Miki ameweza kuandika kwamba mchezaji huyu mkataba wake umetamatika. Mpaka sasa viongozi wa Simba bado hawajamtafuta mchezaji huyu kuweza kuanza mazungumzo naye kwa ajili ya kusaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Ni kitu ambacho kinazidi kuleta maswali mengi kwamba viongozi wa Simba hawaoni umuhimu wa Ayoub Lakred, na taarifa zilizopo kwamba kuna timu tatu ambazo zimeweka ofa, kuna nyingine za Saudi Arabia pamoja na nchini Morocco kwenyewe ambao Raja Casablanca inasemekana wao wanamhitaji sana goalkeeper huyu kuhakikisha anaenda kuwatumikia kwenye kikosi chao, na viongozi wa Simba wakaendelea kuzubaa, maana huenda wakampoteza goalkeeper huyu ambaye ni goalkeeper ambaye anaonekana na uzoefu na kwenye kufanya michomo ni goalkeeper ambaye ni mzuri sana ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kutomsainisha mkataba hadi sasa, maana hayo ni maswali mengine ambayo viongozi wa Simba wanatakiwa kuyajibu. Ni kwa nini mpaka saa hizi hawajaweza kufanikishwa kumsainisha mkataba mwingine? Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi The HOME OF SPORTS TZ kama chanzo namba moja cha kukupa habari za